Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih. ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ndugu zangu wa Kiislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi tena kuzirejesha shukurani kwake Allah jalla jalalu, ambaye kwa wingi wa fadhila zake na upana wa rehma zake kwetu sisi ni kule kutubakisha tukiwa tuko hai, wazima wa afya, tunaweza kukabiliana na funga ya Ramadhan pamoja na visimamo mbalimbali vya usiku ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametaka vifanyike ndani ya mwezi huu na visipatikane katika miezi mingine yote ile. Hii ni fadhila kubwa na ni fursa ya dhahabu ikiwa Muislamu atapewa nafasi hiyo, kwani kwenye kheri kama hizi ambazo zinafungamana na mwezi huu wa Ramadhani kumefichwa jambo moja la thamani sana, na jambo lenyewe ndiyo mbio za kila mwenye akili anakimbilia jambo hilo. Ni jambo la kuachwa huru na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni jambo la kuepushwa na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mwenye akili, kila mwenye akili yenye malengo na akili isiyoathirika na chochote katika vyenye kuathiri akili, basi mbio zake zote zinaangukia hapa, kwa sababu ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaambia na kuwaahidi moto endapo watamuasi yeye, endapo watamkera yeye, viumbe watukufu malaika ambao wamepewa sifa na Mwenyezi Mungu, hum la yaasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaika wana tazkia ya Allah subhanahu wa ta'ala, utakasifu na utakaso kutoka kwake Muumba, akiwa anasema ya kwamba malaika la yaasuna Allah ma amarahum, hawamuasi Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho atawaamrisha, daiman wayafaluna ma yu'maruna, na wanafanya kile walichoamrishwa na Mola wao subhanahu wa ta'ala. Viumbe wenye utukufu kama huo, ambao wakati Mwenyezi Mungu anawaambia wao inni ja'ilun fil ardi khalifa, hakika mimi nataka kujalia kwenye ardhi hii kiumbe msimamizi wa kwenda kusimamia hivi vyote nilivyoviumba. Nimekushaumba wanyama, nimekushaumba madini ya kila sampuli, kuna vyuma, kuna hivi, kuna vile, kuna manyangarika mengi katika ardhi. Nataka niumbe kiumbe mmoja ambaye atakwenda kucontrol vyote hivi, hao wanyama, ng'ombe, nani awasimamie yeye, vyuma, nini nini, aweze kucontrol yeye, kiumbe binadamu. Qalu, malaika wakasema kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atajalu fiha, hivi unataka kujalia katika ardhi, man yufsidu fiha, kiumbe ambaye atakwenda kufanya ufisadi katika ardhi, mara akamuua huyu, mara akafanya uharibifu huu, mara hivi na hivi. Tumeona hapa muda si mrefu uliopita kuna majini walikuwa wanaishi katika ardhi, wakapigana wakamwagana damu, alimradi vita vilikuwa havishi. Ya Rabbi, unataka kuumba kiumbe ende akafanye kama yale? Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, na sisi daiman tunakutakasa wewe kwa utukufu wako, tunakuabudu wewe. Kuna haja gani ya Rabbi ya kuumba kiumbe kitakachokwenda kukukera? Mara unamuona anazini anakukera, mara unamuona analewa anakukera. Kiumbe umemuumba mwenyewe.
Amefikwa na shida baada ya kuelekea kwako, umuone anakwenda kwenye kaburi, umuone anakwenda kwenye mzimu, anakukera kwa mambo makubwa kama hayo. Kuna haja gani ya kuumba kiumbe kama hicho? Malaika wanajenga hoja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi ya Rabbi umetuumba kwa ajili ya ibada tu, tunafanya ibada, hakuna haja ya kuumba cha kiumbe. Na Mwenyezi Mungu akasema, fa in istakbaru falladhina inda rabbika la yastakbiruna an ibadatihi wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun, au kama qala Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa viumbe wanadamu watajenga kiburi, wakatae kumwabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi waelewe hawajazidisha kitu wala hawajapunguza kitu. Zile ibada zao si kwamba zinazidisha sana ufalme wa Mwenyezi Mungu. Tumekaa hapa tunazungumziana, tumejazana msikitini, si kwamba tunaongeza kitu kwenye ufalme wa Mungu mpaka Mungu ajisifu. Unaona grupu kubwa limekaa. Hapana, hapana, tuzidishi kitu sisi. Ni kwamba kwa ajili ya salama ya nafsi zetu tu, tuna usevu muda wetu tu, usipotee bure bure, na Mwenyezi Mungu atushuhudie tumekaa kwenye vikao vya kheri, iwe ni sababu ya wale ambao watasamehewa madhambi yao. Basi hatuzidishi kitu, na kama tutasema hatufanyi pia hatupunguzi kitu. Sio kwamba eti ndo atakaa ananungunika, nimewaumba mwenyewe halafu hawataki kuniabudu. Ramadhani hivyo, Ramadhani hivyo, hata Ramadhani basi hawataki kukaa msikitini. Haipunguzi kitu chochote mbele ya Mwenyezi Mungu. Falladhina inda rabbika, wale malaika walioko kwa Mola wako huko, ambao Mtume anasema sallallahu alayhi wasallama, atati samau wa huqqa laha an ta'it, mbingu imefanya kubende, mbingu imeelemewa. Wa huqqa laha an ta'it, na inastahiki iwe hivyo. Hiyo mbingu inastahiki ibende kama inataka kukatika hivi. Kwa nini? Anasema huko mbinguni hakuna eneo la kuweka vidole vinne. Vidole vinne, sio shibiri moja, vidole vinne hapa mpaka hapa. Hakuna sehemu kama hiyo, uwazi kama huo, isipokuwa utakuta kuna malaika amesimama, imma yuko katika ibada kwa kusimama, au mwingine amerukuu, au mwingine amesujudu, au mwingine yuko hivi, ili mradi mbingu imejaa malaika. Kazi yao ni kufanya ibada tu. Hao ni mbali hao. Kuna wengine Mwenyezi Mungu kawaumba hao, kila siku wanaingia katika Baitul Ma'mur. Huko juu mbinguni kuna nyumba inaitwa Baitul Ma'mur. Wanaingia malaika 70,000 kila siku, wanakwenda kufanya ibada tu humo ndani. Ikitoka siku hiyo wametoka hao, wanakuja wengine 70,000. Wanatoka hao, wanakuja wengine 70,000 mpaka kitasimama kiyama. Malaika ni wengi mno, hatuzidishi wala hatupunguzi tukikataa kufanya ibada sisi. Hao wanaabudu tu, wanaabudu tu, wanaabudu tu malaika hao. Basi anasema Mwenyezi Mungu, falladhina inda rabbika, malaika walioko mbele ya Mola wako, la yastakbiruna an ibadatihi, hawafanyi kiburi kwenye kumwabudia yeye, wayusabbihunahu, na daiman wanamtakasa Mwenyezi Mungu kwenye upungufu. Subhanakallahumma, subhanakallahumma, la ilma lana illa ma 'allamtana. Wanamtakasa Mwenyezi Mungu kwamba umetakasika na upungufu ewe Mola wetu. Walahu yasjuduna, na wanakuwa wanasujudu kwa ajili yake Mola Muumba. Malaika wenye sifa kama hizo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, tuyasikilize vizuri maneno haya, kisha tujiangalie, tujipime kwenye mizani ya sawasawa, sisi na malaika ni wapi na wapi. Ikiwa malaika wataambiwa kama hivi na Mwenyezi Mungu, maneno makali ya vitisho, malaika kama malaika hawajui kabisa kukera, hawajui kabisa kumaasi Mwenyezi Mungu. Wao wanaambiwa ikiwa mtathubutu kuniharibia nitakufanyeni hivi. Vipi mimi na wewe? Vipi mimi na wewe ambao tumesifiwa wa khuliqal insanu dhaifan, kiumbe mwanadamu ameumbwa katika hali ya udhaifu sana. Kila wakati, kila kukicha, yeye ni mwenye kumkera tu Mola wake, kila kukicha, asubuhi na mchana. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Anbiya, waqalu ittakhadha ar-rahmanu walada. Kuna viumbe hapa duniani wamemkosea adabu Mwenyezi Mungu kwa matusi makubwa mno. Katika Al-Hadith Al-Qudsi Mwenyezi Mungu anasema shatamani ibnu Adama, amentukana tena kunitukana vibaya mno mwanadamu mimi.
Amma shatmuhu iyaya, ama matusi ya binadamu kuntukana mie Mungu wake, qauluhu inna li walad, ni pale aliposema mimi nina mtoto. Kwa sampuli yoyote ile, chochote atakachokikusudia kiwe ndiyo mtoto wa Mwenyezi Mungu, ni tusi kubwa kwa Mwenyezi Mungu hilo. Si kwamba atazeeka Mwenyezi Mungu atarajie baadaye kumrithisha madaraka yake mtoto wake, au azeeke apigwe na maradhi iwe sasa anahitajia mtu wa kumshika mkono, wa kumpeleka chooni. Hakuna hiyo kwa Mwenyezi Mungu. Mtoto wa nini? Si mwenye kusinzia wala si mwenye kulala. Ufalme wake hauwezi kusimamiwa na mwingine zaidi ya yeye mwenyewe. Akipewa mwingine yote ataharibu, ni yeye mwenyewe tu basi. Shatamani binu Adam, amentukana sana mwanadamu. Sasa wapo katika binadamu waqalu, wamesema ittakhadha arrahmanu waladan, Mwenyezi Mungu amejitengenezea watoto. Wakiwa katika aya hii wanakusudia malaika. Wale malaika wale wako baadhi ya watu wanasema ni watoto wa Mwenyezi Mungu. Waja'alu almalaikata alladhina hum ibadur rahmani inatha, wengine wakasema malaika ambao ni waja wa Mwenyezi Mungu ni vitoto vya kike vya Mwenyezi Mungu. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu, Mwenyezi Mungu ametakasika na kufanya mchezo kama huo, aumbe kiumbe au ajifanyie mtoto. Subhana, ametakasika Mwenyezi Mungu na upuuzi kama huo. Bal ibadun mukramuna, bali hawa malaika hawa ni waja wa Mwenyezi Mungu waliokirimiwa, walioheshimiwa, waliotukuzwa zaidi ya viumbe vingine alivyoviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kule kupewa nafasi kwamba wao ndio wasimamizi na watekelezaji wa majukumu ya Mwenyezi Mungu. Amri akiitoa Mwenyezi Mungu, pindua, wao ndio wapinduaji. Adhibu, wao ndio wenye kuadhibu. Peleka msaada, wao ndio wenye kupeleka msaada. Hiyo ni heshima kubwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa. Bal ibadun mukramuna, wao ni waja wa Mwenyezi Mungu waliokirimiwa, wao ndo wameonekana waaminifu kweli kweli wa kuweza kusimamia viumbe wote, majini na wanadamu. Wakimkera Mwenyezi Mungu, malaika ndo wenye kuandika hapa kakera kaharibu. Uadilifu hali ya juu. Wakifanya ibada, taa, utiifu kwa Mwenyezi Mungu, wao ndo waandishi wenye kuandika jema na baya la viumbe majini na wanadamu. Ni heshima kubwa hiyo wamepewa wao, heshima kubwa. La yasbiqunahu bilqawli, hawamtangulii Mwenyezi Mungu kwa kauli yoyote ile. Hawana kimbelembele kwamba waanze wao kufanya jambo kabla hawajaambiwa na Mwenyezi Mungu. Huko duniani unakuta migurupu ya watu wazushi kupindukia, mahodari kabla ya Mwenyezi Mungu kuamrisha washawahi wao, mahodari. Mwenyezi Mungu anasema malaika la yasbiqunahu bilqawli, hawamtangulii Mwenyezi Mungu kwa kauli, wanasubiri Mungu aseme ndo wafanye. Hakuna uhodari bwana katika sheria, ni mpaka Mwenyezi Mungu aseme, mtume aseme na sisi tufanye. Hii ni sifa ya kimalaika kabisa. La yasbiqunahu bilqawl, hawamtangulii Mwenyezi Mungu kwa kauli yoyote ile. Wahum, na wao malaika, biamrihi ya'maluna, wanaifanyia kazi amri ya Mwenyezi Mungu. Akitoa wamefanya, akikataza wamewacha. Hivyo ndivyo walivyo malaika. Mola mwenyewe muumba ndivyo anavyowasifu. Mwenyezi Mungu anasema ya'lamu ma baina aidihim, Mwenyezi Mungu anayajua mambo yote yaliyoko mbele ya viumbe, wama khalfahum, na yale yaliyopo nyuma yao vile vile. Kila kinachowazunguka Mwenyezi Mungu anajua. Wala yashfauna, na hao malaika hawatomuombea yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu, illa, isipokuwa atakayeombewa, liman irtada, kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu ameridhia huyo aombewe. Na hivyo hivyo mwenye kuombea yoyote mbele ya Allah jalla jalaluhu hatathubutu kumuombea mwingine yoyote isipokuwa wale ambao tayari wamo katika orodha, wametimiza vigezo vya kustahiki kuombewa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanaweza wengi wakajidai huko duniani ni vipenzi vya mtume, kwamba na wao wanastahiki mtume akiombea na wao waombewe siku hiyo, lakini watu wakaja wakabainikiwa na mambo siku hiyo wasiotarajia. Mtu anasema yeye ni kipenzi cha mtume, lakini swala tano zinampiga chenga. Swala tano zinampiga chenga. Kipenzi cha mtume, msahafu akipewa ashike asome, meno anajigonga gonga. Vipi unakuwa kipenzi cha mtume wewe?
Kipenzi cha Mtume hana kabisa wema na jirani yake, jirani hana amani kwa ulimi wake na mkono wake. Vipi kipenzi cha Mtume wewe? Kipenzi cha Mtume wewe ni mwenye kufanya khiana katika mabiashara. Vipi kipenzi cha Mtume wewe? Nenda maulidini uendavyo, kila mfungo sita nenda usikose. Tena toa msaada wewe, waambie watu msiniingilie katika mambo yangu, niachieni mwenyewe. Maulidi zote zinazofanyika katika mji mtafanya mie. Baada ya hapo ukiwa humo katika orodha ya waliomridhisha Mwenyezi Mungu katika matendo ya ibada mbalimbali, hususan katika mambo ya tauhidi, watu wakakaki sawa sawa, wasimshirikishe Mwenyezi Mungu, na katika mijambo ya kizushi watu wasiingie katika. Kama mtu hayumo humo, anaweza asistahiki kupata uombezi wa malaika au uombezi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kabisa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema man dhalladhi yashfa'u indahu illa biidhnihi, nani huyo ambaye ataombea mbele ya Mwenyezi Mungu isipokuwa kwa idhini yake? Hakuna atakayeweza kuombea mpaka aambiwe na Mwenyezi Mungu, haya ombea sasa. Na akiwa anaombea, wala yashfa'una illa liman irtada, hawatomuombea yoyote isipokuwa yule ambaye ameridhiwa na Mwenyezi Mungu. Wahum, na hao malaika hao, min khashyatihi, kwa kule kumuogopa Mwenyezi Mungu sana, mushfikuna, wanaogopa, wako makini wasije wakamkera. Ile hofu ya Mwenyezi Mungu ilivyojaa katika vifua vyao, wako makini, mushfiqun. Ishfaq ni kuwa anatetemeka kila wakati asije akamkera Mwenyezi Mungu, asije akaingia katika ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Nani hao? Malaika ambao Mwenyezi Mungu amewasifu kwa sifa hawajui kukera, hawajui kuharibu. Wahum, viumbe kama hao, min khashiyatihi mushfiquna. Sasa sifa zote hizi zikamate, ziweke upande mmoja, kisha yasikilize maneno ya Mwenyezi Mungu anayoyazungumza kuhusiana na hao malaika, yasikize vizuri sana, kisha ndio tujitafutie nafasi na sisi tujiweke tunakaa wapi jamaa. Anasema waman yaqul minhum, na yoyote atakayesema miongoni mwao, au malaika hao, atakayesema miongoni mwao, inni ilahun min dunihi, hakika mimi ndiye ninastahiki kuabudiwa kuliko Allah jalla jalalu. Likimtoka neno kama hilo, hii ni kinaya. Mwenyezi Mungu anapiga fumbo yoyote katika malaika atakayeniasi mimi, lakini katika sampuli ya maasia akayataja maasia makubwa ya wao, kama watapetuka mipaka wakadanganyika, zile pawa alizowapa Mwenyezi Mungu, nguvu alizowapa Mwenyezi Mungu, maumbile aliyoomba nayo Mwenyezi Mungu, wameumbwa kwa nuru. Hilo likawadanganya, ikawa likawapelekea baadhi yao waseme sisi ndo tunastahili kuabudiwa, Mwenyezi Mungu aekwe pembeni, atakayethubutu kufanya uovu kama huo. Mwenyezi Mungu anasema hapo hakuna kujali kwamba huyu ni malaika, kwamba huyu kaumbwa kwa nuru, kwamba huyu hivi ana sifa moja, mbili, tatu, toka ameumbwa anafanya ibada tu. Kosa likipelekea kumkasirisha Mwenyezi Mungu akakasirika. Waman yakul minhum inni ilahun min dunihi, yoyote miongoni mwao atakayesema mimi ndo ninastahiki kuabudiwa, watu wamwache Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hukumu ni moja tu kwa Mwenyezi Mungu, fadhalika najizihi jahannama, huyo malaika huyo huyo tutamtia katika moto wa jahannam. Pale pana wanadamu wanaungua ndani ya moto, pale pana majini wanaungua ndani ya moto, na malaika naye yumo vile vile, mpaka watu washangae, kafanya nini huyu mpaka aletwa huku, kamkera Mungu. Hasira za Mwenyezi Mungu zinaweza kumfikisha malaika pahala kama hapo. Wachilia mbali mie na wewe. Umepewa fursa wewe, umeingia katika mwezi wa Ramadhani kama hapa, ni pahala sasa pa kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, siziwezi ghadhabu zako, ya Rabbi niokoe mimi. Na kumi zima limekwisha kukatika hapa sasa hivi, kufumba na kufumbua tu. Tulikuwa tunapeana habari hapa, Ramadhani itaingia, we Ramadhani itaingia, kumi zima limekwisha kukatika. Leo hii tukisimama kuswali swala tarawih tunaisoma juzuu ya 12. 12. Maana yake kuna watu huko nyuma washaharibu mpaka hivi sasa, kuna watu wamezembea. Sasa makusudio na malengo sio huko tulikotoka. Vipi utamaliza ndio makusudio. Amka baba, usilale. Siku hizi ni chache tu, ayyama maadudat. Watakuja kujuta watu, watakuja kujuta majuto makubwa.
Lau kama wao watamaliza mfumo wa Ramadhani halafu hawamo katika orodha ya watu walioachwa huru na moto, ni fursa ya kipekee. Mwenyezi Mungu yuko mwepesi, kafungua milango ya pepo, kafunga milango ya moto. Hata wale majini nao wameblokiwa wasiwe na nguvu na pawa ya kuwatia watu katika uovu katika mwezi wa Ramadhani huu. Maksudi nafsi ya mwanadamu iinuke, imani ipande ije juu, hofu ya Mwenyezi Mungu ipande ije juu, bidii za kufanya ibada ziongezeke, hofu ya kuendea maovu iongezeke. Maksudi pala hapa mtu akitoka aambiwe hivi sasa, nimekusamehe, nimekuacha huru na moto. Ikimalizika Lailatul Qadri, usiku ambao Mwenyezi Mungu anasema fiha yufraqu kullu amrin hakim, ndani ya Lailatul Qadri ndiyo usiku ambao yanagawanywa mambo ya mwaka mzima yatakayokuja kutokea mbele huko. Humo ndani ya Lailatul Qadri ndio iandikwe orodha, mwaka huu waliopasi kuachwa huru na moto ni fulani na fulani na fulani. Waonaje? Majina yanaorodheshwa, lako halimo. Waonaje wewe? Yanaorodheshwa majina ya watu, langu na lako halimo. Ramadhani imepita bure. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwake hilo sio kubwa, anaweza kabisa tukimkera na tukafanya uzembe katika mazingira ya kiibada. Malaika hawa Mwenyezi Mungu anasema ikiwa mmoja atathubutu kunikera kwa kosa kama hili, waman yaqul minhum inni ilahun min dunihi, akasema mimi ndo ninastahili kuabudiwa, mwacheni huyo Allah. Fadhalika, huyo malaika huyo atakayenikera kwa kiasi kama hicho, najizihi jahannam, wallahi tutamlipa kwa kumtia katika moto wa jahannama. Kadhalika najizi dhalimina, na namna kama hivyo ndivyo tutakavyowalipa wenye kudhulumu nafsi zao mbalimbali hapa duniani na kudhulumu wenzao vile vile, tutawatia katika moto wa jahannam. Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu ta'ala anhu aliwahi kusikilikana siku moja akisema, hebu tuingie kidogo katika bustani ya kuangalia wema waliotangulia, vipi walikuwa wakiuogopa huu moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na adhabu zake, ili na sisi angalau tuwe ni kiigizo kema kwa wao, au wao wawe ni kiigizo chema kwetu sisi. Tashabbahu bihim, jifananisheni nao, wa illam takunu mithlahum, hata kama na nyinyi hamtokuwa mfano wao, wao ni watu wengine kabisa, lakini fa inna tashabbuha bilkirami falahu, kule kujifananisha tu na watu wema peke yake ni kufaulu. Kule kuwa wewe unahangaika tu uishi kama walivyoishi wao peke yake ni kufaulu. Hebu tuingie leo kidogo katika bustani hii tuwaangalie wema waliotangulia, vipi walikuwa kwenye kuamiliana na kitu kinachoitwa moto, jamaa, adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, law nada munadin minas samai, lau kama atanadi mwenye kunadi kutoka juu mbinguni, lau kama atasema mwenye kusema kutoka juu mbinguni, ayuha nasu, enyi watu nyote, innakum dakhiluna aljannata kullukum, hakika nyinyi nyote mtaingia peponi, illa rajulan wahida, isipokuwa mtu mmoja. Dunia nzima Mwenyezi Mungu amewasamehe. Kwa mfano kama itatoka sauti iseme hivyo, watu wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha kuwasamehe, wataingia peponi isipokuwa mtu mmoja tu, huyo khabithi huyo, huyo Mwenyezi Mungu hamsamehe huyo, huyo atakwenda motoni huyo. Anasema Umar ibn al-Khattab, lau kama itatolewa tamko hilo, la khiftu, mimi nitahofia, an akuna ana huwa, kwamba mimi ndo ninaweza nikawa mtu huyo. Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Mimi na wewe hivi sasa kama itatolewa tamko hilo, wallahi wewe unaweza kumfikiria fulani mla mirungi barabarani pale, ukasema he he he, yule yule yule, unaweza ukafikiria hivyo. Lakini waangalie wenye kujua ya kwamba thamani ya amal anazijua Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema fala tuzakku anfusakum, msizitakase bwana nafsi zenu bwana. Huwa a'lamu biman ittaqa, yeye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kumjua ni nani hasa mcha Mungu kikweli kweli anastahiki kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na kuepushwa na adhabu zake. Usiitakase nafsi zako. Umar ambaye Qur'ani inashuka si mara moja si mara mbili, inamsapoti yeye, inamuunga mkono yeye, anasema wallahi Lau kama itatolewa tamko hilo, iambiwe kuna mtu mmoja, makecho ni kitendawili hicho, ni kama kitendawili hicho, kuna mtu mmoja huyo Mwenyezi Mungu hamsamehe, watu wote watakwenda peponi, huyo atakwenda motoni. Omar anasema nadhania nitakuwa mimi, nadhania nitakuwa mimi. Hii ni asilimia kubwa ndugu zangu ya unyenyekevu, ya wewe kujihesabu kwamba ni katika wakosefu. Ukijiweka katika daraja hilo, daiman hutodharau wema hata mmoja, kwa sababu utaiambia nafsi yako huenda kwa hichi ndiyo mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mimi ataniingiza katika lile gurupu. Kwa hivyo kila ukiwaona watu wanafanya unasema hawa wananipita bado, wacha na mimi niongeze bidii. Ukijitia katika lile gurupu la watu ambao hao ndo watu wa peponi, ukajitoa katika ile nafsi moja iliyobakia ambayo huenda ikaenda motoni, maana yake we tayari ushatia 4, umeweka 4 hivi. Sisi tumo katika gurupu la watu wa motoni, huyo mmoja huyo kamtafuteni huko, huyo mmoja akatafutwe huko, umeenda kuweka pembeni huko, wewe ushajitoa. Hiyo ndugu yangu ni sababu ya kukufanya sasa hivi we mzembe. Kwa nini? Sasa kwa nini nswali tarawehe mimi? Kuna watu hata swala tano hawasali. Hao ndo wale ambao wote watakwenda peponi, hao ndo wale wa motoni, ndo hao. Wewe huendi tarawehe kwa sababu tu kuna watu ndio motoni mie, mimi naswali swala tano hapo mie. Watakwenda motoni wale, sio mimi. Hiyo ni sababu ndugu yangu Muislamu ya kukufanya wewe uwe mzembe katika mazingira ya kiibada. Iambie nafsi yako kila wakati kwamba mimi sijafanya kitu bado. Sijafanya kitu bado mimi. Angalia vizuri. Al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala kharaja fi musnadihi min tariqi Abdullah ibn Rumi. Ameileta riwaya kuipokea kutoka kwa Abdullah ibn Rumi, anasema qala balaghani, imenifikia habari mimi, anna Uthman radhiyallahu anhu, Uthman ibn Affan, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika masahaba waliobashiriwa pepo wenyewe wakiwa hai, katika masahaba ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, siku Uthman alipokwenda kuimimina mali yake yote pale mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema la yadhurru ma fa'ala Uthman ba'da al-yawm, hakitomdhuru tena hichi kitendo alichofanya Uthmani leo, hakitomdhuru tena huko mbele. Manake hichi ni upeo wa mwisho wa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uthman ibn Affan anasema lau anni baina aljannati wan nar, lau kama mimi nitakuwa kati na kati baina ya pepo na moto, huku kuna pepo na huku kuna moto, mimi Uthman nimewekwa kati na kati pale, wala adri, na bado ikawa sijajua mimi, ikawa sijui ila ayatihima yu'maru bi, ni upande gani nitaamrishwa mimi nipelekwe. Nimewekwa kati na kati hivi, nasubiri kauli moja, imma ni wa peponi au ni wa motoni, bado sijetamkiwa mimi nitakwenda wapi. Lakhtartu, anasema wallahi, kutokana na ule uzito wa moto, lakhtartu, mimi ningelichagua an akuna ramadan, pale pale nibadilike mimi niwe majivu, nisiwe ni mtu ambaye ninastahiki kuingia katika kimoja katika viwili hivi, bora niwe jivu ambalo litapeperuka tu bas, halijulikani kwamba ni la peponi wala hilo jivu ni la motoni. Lakhtartu an akuna ramadan, mimi ningeliamua kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ninachagua mimi nifanye kuwa ni jivu, nipeperuke iwe basi, kabla an a'lama ila ayatihima asiru, kabla ya mimi kujua na kufahamu upande gani nitaangukia katika pande mbili hizo. Wewe ungesema lakhtartu an akuna min ashabil janna. Kikawaida kibinadamu sema niko huku huku, basi hapo ningemuomba Mungu mimi anichague niwe katika watu wa peponi. Ishu sio hiyo. Ishu ikiwa huku, je, ukiwa katika watu wa peponi minal faizin, lakini je ikiwa huku na siku moja mbele ya Mwenyezi Mungu ni sawa na miaka 1000 tunayoihesabu huku duniani. Mwenyezi Mungu aseme wanaoingia motoni labithina fiha ahqaban, watakaa ndani ya moto ahqaban, hukumu nyingi. Hukumu moja ni miaka 80, Hukumu moja ni miaka 80. Sasa aambiwe mtu atakaa ahqaban kwa jamu, hukumu nyingi, lini mwisho wake? Lini mwisho wake? Anasema mimi nitahiari hata peponi nsende, lakini kwa ajili ya kuepuka huu moto, bora niwe jivu tu, sijenda motoni na peponi sijenda, jivu limepeperuka limekwenda huku, kulikoni kuwa na hii hofu ya kwamba huenda nkaangukia huku, huenda nkaangukia katika moto wa jahannam mimi. Yote hayo ni tisa, ndugu zangu wa Kiislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atauweka mtihani mkubwa siku ya Kiyama. Kwa kiasi cha mema ya mtu na madhambi yake ndivyo atakavyokuwa anavuka katika sirat. Mwenyezi Mungu anasema wa in minkum illa wariduha, hakuna yoyote miongoni mwenu isipokuwa atapita katika moto wa Jahannam. Lazima tutapita pale. Kupita pale inategemea na thawabu za mtu, inategemea na mema yake. Mtume anasema katika hadithi yake, pembezoni mwa sirat Mwenyezi Mungu ameweka kalalibe, ngoe. Ukipita bucha utaona kuna vyuma ndo vinatundikiwa nyama, vile vyuma vyenye ncha hivi, ngoe. Mwenyezi Mungu ataziweka zile pembezoni mwa hiyo sirat. Wakati watu wanapita hapo, kuna mangoe yanapita hivi, yanakwenda wu wu wu, yanapita hivi. Manake mtu akizembea zembea hapo limemchukua, limemtia katika moto wa Jahannam. Sirat chini yake ni moto wa Jahannam, na inavyosifiwa sirat ni njia nyembamba kuliko makali ya kiwembe. Kile kiwembe unachokijua kile, au nywele yako, toa nywele yako au vuta ndevu yako inyooshe hivi, ule wembamba unaouona ule, basi pia bado ni mnene. Tafuta ule uzi, nyumba ya buibui wale, ule uzi utizame ule wembamba. Sirat, Mtume anasema ni nyembamba sana, nyembamba mno. Hapo ndiyo kipimo cha mwisho cha kuwavusha watu kuelekea zao peponi. Atakayeanguka hapo ameangukia katika moto wa Jahannam. Na Mwenyezi Mungu anasema katika Suratu Maryam, wa in minkum, hakuna yoyote miongoni mwenu, illa wariduha, isipokuwa atapita katika sirati hiyo, katika moto wa Jahannam. Kana ala rabbika hatman maqdiya, limekuwa jambo hilo kwa Mola wako ni hukumu iliyokushapitishwa. Utapita katika moto, lazima utapita. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, wako watakaopita kama umwesa, spidi moja tu. Wengine watapita kama spidi ya umeme. Unavyoona umeme unawasha switch hapa, taa iko kule nyuma kule, ukiwasha imewaka kwa spidi hiyo. Wako watu watavuka hivyo. Wengine watavuka kama spidi ya kupwesa jicho. Alimbali kila mmoja na spidi yake ya mema yake ndivyo yatakavyomvusha hapo. Wengine watapita kama wanakwenda mbio, wengine watapita kama wana trot, mwendo wa kawaida, wengine haraka haraka tu, hatua za kawaida, wengine watatembea kama mwendo wa kawaida, wengine watapita kwa kusota. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, famakhdushun najin, wako ambao watavuka pale kwenye sirat, lakini tayari yale mangoe yale yanayovuka yale, kuna mangoe yanapita yanakwenda huku na huku, ukileta mchezo amekuchukua. Wako ambao makhdushun najin, watavuka wataokoka, lakini hata wakifika kule mwisho miili yao imekwisha parurwa parurwa na ile mingoe, kwa sababu amali zao ni ndogo za kuwapeleka kule peponi. Basi ndo wanavuka, si kwamba hawatavuka, watavuka hao kwa kusota, wanasota, wanapata tabu, chini kuna moto, mtu nafsi yake akisema kule chini, oh ya Rabbi, anavuka kwa tabu, anasota, na huku kuna mingoe inapita, akitizama inamparura. Mtume anasema famakhdushu najin, anapita pale, akifika kule oh, lakini yomi mwili akitizama haifai, nyanga nyanga. Wako watu watavuka kama hivyo. Mwenyezi Mungu atunusuru kwa katika watu kama hao, lakini watavuka, lakini watavuka. Hapo baada ya wakimalizika hao wenye kuvuka, lakini washaparurwa parurwa vibaya mno, waliobakia tena hapo ni wale ambao wenye kupita pale. Akipita mtu pale ngoi limemchukua, twende kule. Kapita mwingine ngoi limemchukua, twende kule. Hawavuki tena hao. Ndio Mwenyezi Mungu anasema tabaraka wa taala, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina ittaqaw, kisha tutawaokoa wale ambao walimcha Mungu hapa duniani, iman wakaiweka vizuri katika vifua vyao, kila wanalolifanya wanamkusudia Mola wao na kutafuta radhi zake, na kila wanalolifanya wanahakikisha wanafuata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Thumma nunajji alladhina ittaqaw, Tutawaokoa wale ambao wamemcha Mungu dunia. Sababu za kumcha Mungu jamani, mwezi wa Ramadhani. Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Huu mwezi umeletwa kutufunza vipi tutakuwa wacha Mungu, vipi tutakuwa karibu na Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu, vipi tutaweza kuondoka vitandani mwetu tukasimama usiku kuswali, vipi angalau katika mwezi tutakuwa na funga funga za sunna, kwa kuwa tumeweza kufunga mwezi wa Ramadhani mchana mwezi wote, hata siku moja hatujawacha. Hapa umeletwa uje ujifunze hilo ndugu yangu, isije ikamalizika Ramadhani huna funga ya sunna hata moja wewe, angalau Jumatatu, Alhamisi, au kuna al-ayyamul bidha, funga tatu kila mwezi, kati na kati, mwezi 13, mwezi 14, 15. Mbona huna? Wewe hujafahamu Ramadhani uliletwa kuja kufanya nini? Hujafahamu. Mbona umeweza kusimama tarawehe msikiti unajaa, imalize Ramadhani hata rakaa mbili za usiku huna? Hujafahamu Ramadhani umeingizwa uje kufanya nini? Ndugu zanguni, hapa tumo katika college, tumo katika university, kila mmoja amepewa pepa ajaze. Vipi utakuwa mcha Mungu? Ikimaliza Ramadhani tunarudisha karatasi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunasubiri matokeo. Tutakutizama vipi unaishi baada ya Ramadhani. Je, certificate yako ni nzuri, umepasi wewe, au wewe ni katika wale ambao potelea mbali? Ramadhani na ije, hata ikiondoka potelea mbali, sawa sawa tu. Ndio mtu atazama pale baada ya mwezi wa Ramadhani pale. Sasa Mwenyezi Mungu anasema thumma, kisha sisi baada ya hapo, nunaji alladhina taqaw, tutawaokoa na kuwavusha katika sirati hiyo wale waliomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanadharu adh-dhalimina, na tutawaacha wale madhalimu waliodhulumu nafsi zao wenyewe kwanza duniani hapa, kabla ya kudhulumu watu duniani, wenyewe wamezidhulumu nafsi zao. Vipi mtu anaidhulumu nafsi yake? Vipi mtu anakuwa dhalimun li nafsi, mwenye kuidhulumu nafsi yake? Imma amepewa fursa na uhai mrefu na misimu kama hii ya Ramadhani ikamuingia ikamkuta, halafu asiengeze kiwango kikubwa cha thawabu zake, ikawa kuingia na Ramadhani na Ramadhani ambayo swala ya sunna ilipo kama faradhi, yeye hana swala za sunna. Pahala ambapo ndiyo shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, herufi moja akiisoma mtu ni kulipa thawabu 10. Ndani ya Ramadhani hana kisomo cha Qur'ani, akipimwa mtupu. Huyu anaambiwa wewe unaidhulumu nafsi yako, unaiweka katika mazingira mabaya, au ni mwenye kutenda madhambi mengi, anaambiwa vile vile anaidhulumu nafsi yake. Kwa hivyo mwenye kuacha kujikita katika mazingira ya kiibada ni mwenye kuidhulumu nafsi yake, na mwenye kuingia katika madhambi ni mwenye kuidhulumu nafsi yake. Kwa hivyo kabla ya mtu kuwa dhalimun li ghairihi, mwenye kumdhulumu mwingine, yatosha yeye kuwa dhalimun li nafsihi, mwenye kuidhulumu nafsi yake, na akapigika vibaya mno mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukitizama dhalimu mbaya ni yule dhalimu mwenye kuidhulumu nafsi yake. Hata nafsi yako mwenyewe huionei huruma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema faman ihtada fa innama yahtadi li nafsihi waman dhalla fa innama yadhillu alayha. Ukiamua kuongoka wewe ukashika mstari wa sawasawa ni kwa ajili ya nafsi yako, na ukiamua kuiachia nafsi yako kama mnyama ambaye anafugwa lakini hajafungwa kamba, eti mwenye kumfuga anafuatana na mbuzi wake kama anafuatana rafiki yake, huyu akija akisahau kidogo tu hamkuti huyu mbuzi. Yule ambaye anatembea na mbuzi wake huku amemfunga kamba kwenye shingo na amemkamata, huyu popote atakapokwenda mbuzi wake yuko naye. Kwa hivyo mtu ambaye anatembea na nafsi yake hali ya kuwa haina kifungo chochote kwenye kamba yake, huyu wakati wowote ataipoteza nafsi hii, wakati wowote ataiangusha kwenye mazingira mabaya nafsi hii. Hala hala mtina macho jama, wako watu watazulumu nafsi zao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataziacha nafsi kama hizo zinaanguka katika sirat, yani katika moto wa Jahannam. Wanadharu dhalimina fiha jithiya, tutawaacha madhalim katika moto wa Jahannam wanaanguka anguka pale. Kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Yazid Ar-Riqashi rahimahullahu ta'ala katika as-salafu salih. Huyu bwana alikuwa akionekana sana analia lia muda mrefu sana, analia kwa maana ya kulia muda mrefu, kitu si kitu analia, kitu si kitu analia, swala haimalizi analia, yani macho yake yale yashazoeleka, yani time yote machozi yanamtoka. Faqila lahu, akaambiwa, kuna baadhi ya watu akamwambia, lau kanat an-naru, wallahi lau kama ingelikuwa moto, khuliqat laka, Umeumbwa kwa ajili yako wewe. Ule moto ule ndo umeumbiwa wewe. Lau kama ingelikuwa hivyo, mazikta ala hadha, wallahi usingekuwa unalia kama hivi wewe. Yani kuna watu wameona kile kilio chake ni kilio cha kupinduka mpaka. Hii mbona hivi, hii too much boss. Huo moto ungekuwa umeumbwa kwa ajili yako wewe, basi usingekuwa unalia hivi. Lakini haujaumbwa kwa ajili yako wewe moto. Yani si kwamba eti moto umeumbwa kwa ajili ya Yazid, si hujaumbiwa wewe Yazid ar-Riqashi. Lau ungeliumbiwa wewe usingelikuwa unalia kiasi kama hicho. Faqala, bwana mkubwa akasema, mina salafi salih, anamwambia yule ambaye anamwambia lau kama moto ungeliumbiwa wewe usingekuwa unalia hivyo. Hiyo hofu gani tena hiyo? Ni kupinduka mipaka. Qala, huyu bwana akasema, wa hal khuliqatin naru illa li, kwani wewe unafikiria kwamba huu moto umeumbwa isipokuwa kwa ajili yangu mimi? Wali ashabi wali ikhwati minal jinni wal insi, kwani moto umeumbwa kwa ajili ya mwengine zaidi yangu mimi na ndugu zangu na marafiki zangu katika majini na wanadamu? Hivi wewe unafikiria moto umeumbwa kwa ajili ya mwingine? Kama unaihesabu nafsi yako kwamba moto haikuumbwa kwa ajili yako, basi nafsi yako inakudanganya vibaya mno, inakudanganya vibaya mno, na shetani anakudanganya vibaya mno. Siku utakapoiambia nafsi yako mimi siye katika watu wa motoni, du, ndio kuangamia kwako ndugu yangu Muislamu imeanza hapo. Ni kwamba wewe uiambie nafsi yako mimi nimo katika hawa. Sasa ni mapambano, sasa ni mapambano ya kuhakikisha ninatoka katika mazingira hayo. Ni mapambano tu mwanzo mpaka mwisho, ni kuepukana na pale. Ndio Mwenyezi Mungu ametuambia, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, okoeni nafsi zenu na nafsi za watu wenu kutokana na moto wa Jahannam. Anawauliza, kwani mnadhani moto umeumbwa isipokuwa kwa ajili yangu mimi na marafiki zangu hawa ninaowaona wanaonizunguka na ndugu zangu katika majini na wanadamu? Ama taqra, anamuuliza, hivi wewe hujasoma katika Qur'ani ukaelewa vizuri moto umeumbwa kwa ajili ya nani? Afala yatadabbaruna alquran, hivi viumbe kwa nini hawazingatii Qur'ani? Lau wangelizingatia Qur'ani wangelikutana na bayana ya wazi kwamba moto upo kwa ajili yetu. Ama ala qulubin aqfaluha, au hawa viumbe wana mioyo iliyopigwa kufuli, ndio maana hawaelewi. Anawauliza, ama taqra, we hujasoma kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu aliposema sanafrughu lakum ayuha thaqalan, hujasoma wewe katika Suratul Rahman? Mwenyezi Mungu alipowaambia viumbe majini na wanadamu, wallahi tutatenga muda wa kutosha kwa ajili ya kukuulizeni maswali na kukutoleeni hukumu, enyi magurupu mawili ya majini na wanadamu, kila sekunde ya maisha iliyopita katika maisha yako baada ya kubaligh, wakati una akili timamu. Hakikisha Mwenyezi Mungu anasema sanafrughu lakum, yani si kwamba eti haraka haraka maliza maliza. Nizamu yako sasa hivi uko kwenye mahakama ya Mwenyezi Mungu, nizamu yako. Mwingine atasubiri mpaka wewe umalize kuulizwa maswali mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni muda wa faragha. Sanafrughu lakum ayuha thaqalan, utatengwa muda wa faragha, ni wewe tu na Mola wako. Kullukum, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja katika nyinyi sayukallimuhu rabbuhu, atazungumza na Mola wake. Laisa bainahu wa bainahu turjuman, hakuna baina ya Mwenyezi Mungu na baina yako wewe mkalimani mwenye kutafsiri lugha, eti anakuambia wewe hapo Mwenyezi Mungu anakuuliza hivi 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 hivi, na wewe unajibu hicho Kiswahili chako, eti amwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, huyu anasema hajafanya hivyo. We hajafanya, utajibu mwenyewe rafiki yangu, utajibu mwenyewe kumjibu Mola wako tabaraka wa taala. Tasawwar mazingira haya, waqafta amama rabbik. Mwenyezi Mungu anasema tabaraka wa taala, walau tara idh wuqifu ala rabbihim, lau ungeliona viumbe siku wakisimamishwa mbele ya Mola wao tabaraka wa taala. Wewe ndo umesimama mbele ya mahakama ya Mola wako, ndo anakuuliza kuhusu matendo yako ndugu yangu. Faqala alaysa hadha bilhaq qalu bala wa rabbina qala fadhuqu al'adhaba bima kuntum takfurun. Mwenyezi Mungu awaulize, Hii si ndio lile jambo la haki tulikuwa tukikwambieni huko duniani kwamba itafika hii siku, uliona iko mbali, si ndo leo? Ndo leo ndo pahala pa hukumu. Hapo ndo pahala mtu miguu haishiki, haisimami, alimradi vibofu vyake vya mkojo mtu vimejibinya, kama utafikiri siku baridi kali, vimejibinya, vimepanda juu, kijidhakari kimerudi ndani, mtu anaogopa, moyo unadunda dunda, haisaidii kitu. Hapa utajibu moja baada ya moja. Ili maswali yasiwe mazito, anza kuwa mwana salafi kisawasawa hivi sasa hapa ulipo. Hakikisha maisha yako unapoyafanya ni kama alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usijitengenezee mazingira magumu, ndugu yangu Muislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema falanasalanna alladhina ursila ilayhim, tutawauliza maswali wale wote waliotumiwa mitume. Wala nasalanna almursalin, na tutawauliza maswali mitume, tutawauliza ndio mlivyowafundisha hivyo wakafanya hawa. Na hapo usifikiri kwamba ndiyo basi, falanaqusanna alaihim biilmin, wallahi tutawahukumu watu kwa elimu, yani tunawahukumu kila kitu tunakijua. Wama kunna ghaibin, sio kwamba sisi tulikuwa mbali pale wao wanayatenda yale matendo. Kunna hadhirin, tulikuwepo wakati wanayatenda yale matendo. Hapo ndiyo mja anazungumza na Mola wake, anasema wewe hujaisoma kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema sanafrughu lakum, lakum, kwa ajili yenu nyinyi tutatenga muda maalum, ayuha thaqalan, enyi makundi ya majini na wanadamu. Maswali yanakuja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia ama taqra, hivi hujasoma wewe kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema yursalu alaikuma shuwadhun min narin wa nuhasun fala tantasirani. Anamwambia wewe ukisikia hapa unafikiri anaambiwa nani na nani hapa? Yursalu alaikuma, yursalu alaikuma, itapelekwa kwenu nyinyi majini na watu. Sasa kama wewe bado unadhania moto haujaumbwa kwa ajili yako, hiyo ni khiari yako. Mwenyezi Mungu anasema yursalu, itatumwa, itapelekwa, alaikuma, kwenu nyinyi majini na watu, shuwadhun min narin, chechea, chechea zinazotokana na moto, chechea ambazo hazina mvuke mvuke wa moshi, yani chechea kali safi kabisa. Maana kuna vijichechea chechea ni kama majivu majivu hivi vinaambatana ambatana na moto. Shuwadhun min nar, chechea kavu inayotokana na moto inapelekwa vimondo. Wanuhasun, na utaletwa mvuke moshi ambao ni msafi kabisa, hauna chechea. Leo kinarushwa kibomu hapo kimoja cha kutoa machozi hapo, tafrani, watu pumzi hawapati. Allah subhanahu wa ta'ala atatengeneza sampuli hiyo ya adhabu kwa ajili yetu wanadamu na majini. Wanuhasun fala tantasiran, hamtokuwa na mwingine wa kukunusuruni. Sasa hivi tafuteni nusra ya Allah jalla jalalu. Ametupa fursa, tumo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hapa ndio pahala pa kupinda shingo upande na kumlilia Allah jalla jalaluhu. Allahumma arhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa anta alaina qadir. Mwambie Mola wako, Allahumma arhamni, ewe Mwenyezi Mungu nakuomba unirehemu, wewe ni mwenye kurehemu watu, wala usiniadhibu. Ya Rabbi, unaweza kuniadhibu utakavyo pale unapoamua kuadhibu. Anamwambia we hujasoma hizi aya, ziangalie hizi aya, anaambiwa nani na nani, mpaka we uniambie mimi lau kama moto umeumbwa kwa ajili yangu eti nisingekuwa ninalia kama hivi, kwani kaumbiwa nani? Sikiliza vizuri. Faqaraa, huyu bwana akazisoma zile aya ziliomo katika Suratul Rahman, hatta balagha, mpaka alipofika katika aya inayosema yatufuna bainaha wa baina hamimin an. Zile aya zilizomo katika Suratul Rahmani pale, yani fa idha inshaqqati as-samaa'u fakanat wardatan kaddihan, utakapofika wakati mbingu zikapasuka pasuka, Allah akazipasua mbingu zote na zikabadilishwa. Sasa ukitizama juu unaona rangi ya buluu, lakini itakuja kufika wakati Mwenyezi Mungu atatengeneza mazingira, ukitizama tu unaona hofu. Fakanat wardatan, zitapiga rangi zibadilike kuwa rangi nyekundu kama rangi ya uwaridi hivi, kaddihan. Ukiangalia kile chuma kilichotiwa katika moto mpaka kinabadilika kinapiga rangi nyekundu kwa ule moto, kinabadilika chuma kinapiga wekundu. Vile ndivyo Mwenyezi Mungu atabadilisha mbingu. Yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat, siku hiyo ardhi itabadilishwa, mbingu zitabadilishwa.
Alimradi hofu kwa viumbe itakuwa kubwa. Yani mazingira anayatengeneza Mwenyezi Mungu ya kuonesha kwamba leo ni leo, leo ni serious. Wale ambao walinikera watanitambua leo. Ndio siku hiyo. Ndugu yangu Muislamu, iokoe nafsi yako mapema kabla haujafika wakati huo. Anasema fa idhan shaqqati samau, zitakapopasuka pasuka mbingu, fakanat wardatan kadihani, fa bi ayi alai rabbikuma tukadhiban, basi ni ipi katika alama za Mola wenu mnazozikadhibisha nyinyi enyi viumbe? Fa yauma idhin, siku hiyo ya kiyama ikifika, la yusalu an dhanbihi insun wala janun, hataulizwa mwanadamu wala jini kuhusiana na dhambi yake. Yani si kwamba malaika watakuja kuuliza maswali, wewe ulifanya fanya nini, wewe ulikuwa nini? Hakuna tena kuulizwa hapo. Kwa nini? Yu'rafu almujrimuna bisimahum, waovu wanajulikana kwa alama zao. Wala riba wana alama zao wanazotoka nazo kwenye makaburi yao. Wazinifu wana alama zao wenye kutoka nazo kwenye makaburi yao. Watu wenye kufanya kitendo cha kaumu Luti, ima mfanyaji au mfanyiwa, watatoka kwenye makaburi kwa alama zao. Walevi watatoka kwenye makaburi kwa alama zao. Wenye kuacha swala watatoka kwenye makaburi kwa alama zao. Wasiofanya uadilifu baina ya wake zao watatoka kwenye makaburi kwa alama zao. Wenye kupunja watu kwenye vipimo wanavyopimia katika biashara watatoka kwenye makaburi kwa alama zao. Hataulizwa mtu we nani, tukupeleke wapi, tukutie adabu gani? Yurafu almujrimuna bisimahum, kila muovu atajulikana kwa alama yake. Fayukhadhu bin nawasi wal aqdam, hapo ndo ashikwe mtu kwenye utosi hapa, zakamatwa nywele zake, anaburutwa, twende huku. Hakuna hapo tena aonea huruma, posmo, subiri nimeumia, ngoja nijichue, piga kwa huku. Hakuna hapo. Fayukhadhu bin nawasi wal aqdam. Hapo sasa anamsomea zile aya, anamwambia wewe zisikilize hizi aya. Hizi aya anaambiwa nani? Fayauma idhin, Mwenyezi Mungu anasema siku hiyo, la yusalu an dhanbihi insun wala jan. Wewe humo katika insu wewe, manake umo. Hivi vitu vimewekwa kwa ajili yetu, hizo adhabu zipo kwa ajili yetu. Yataka bidii ndugu zangu wa Kiislamu, bidii, acheni maskhara, yataka bidii ndugu zangu wa Kiislamu. Shahawati zimetuzunguka, maafa mabalaa yametuzunguka, ulimwengu unatuita twende katika maasiya, twende katika shahawat, twende katika maladhat, na Allah subhanahu wa ta'ala anatuita njooni katika ibada, njooni katika uchamungu, msinikere, fanyeni ibada kwa wingi. Wapi utaipeleka nafsi yako ndugu yangu Muislamu? Anasema yu'rafu almujrimuna bisimahum, waovu watajulikana kwa alama zao. Kwa hivyo hakuna kuulizwa. Fayukhadhu bin nawasi wal aqdam fabi ayi ala'i rabbikuma tukadhiban. Kisha aya inasema itatolewa tamko na Mwenyezi Mungu, hadhihi jahannamu allati yukadhibu biha almujrimun. Wale majini na wanadamu ambao ndo washakusanywa hapo, wanaburutwa hapo, waovu washapewa alama zao, wanaambiwa sasa, hadhihi jahannamu allati yukadhibu biha almujrimun, hii ndiyo ile jahannam ambayo walikuwa wanaikadhibisha watu waovu. Kukadhibisha sio lazima mtu aseme hicho kitu hakuna. Inatosha kuwa mtu anafanya matendo ya kumpeleka motoni, yatosha kuwa huyo haamini kama kuna moto. Na inatosha kuwa mtu ikawa hafanyi matendo ya kumpeleka peponi, yatosha kuwa wewe huamini kwamba kuna pepo. Maana kama ungelikuwa unaamini kama kuna pepo, kwa nini usifanye bidii ya kwenda peponi? Kama ingelikuwa mtu anaamini kwamba kuna moto, kwa nini asifanye bidii ya kuepuka na moto? Huoni wewe wale wenye kutoa sadaka zao kwa kujionyesha, Mwenyezi Mungu kasemaje? Alladhina yunfiquna amwalahum riaa an-nasi wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. Katika sura An-Nisa Mwenyezi Mungu anasema wanatoa mali zao riaa an-nasi, kwa kuwaonyesha watu, wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, wala hawaamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Waman yakuni shaitanu lahu qarinan fasaa qarina. Mwenyezi Mungu anasema wamadha alaihim law amanu billahi wal yawmil akhir wa anfaqu mimma razaqahumullah.
Wangelifikwa na nini hawa lau wangelimwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, kisha wakatoa vile alivyowaruzuku Mwenyezi Mungu kwa ikhlas, kwa ajili ya Allah. Rudi katika tafsiri ya Ibn Kathir. Ibn Kathir anasema hawa Mwenyezi Mungu amewahukumu hawaamini Mwenyezi Mungu na hawaamini siku ya mwisho kwa kitendo cha kutoa mali zao kwa kujionyesha, kwa sababu lau kama ingelikuwa wanaamini kwamba kuna pepo, wasingelifanya ibada zao kwa ajili ya mwingine, wangefanya kwa ajili ya Allah peke yake ili awape hiyo pepo. Lakini kwa sababu imani zao haziko hivyo, ndiyo maana wakafanya kwa ajili ya watu ili wapate kile wanachokitaka, sifa na kusifiwa na watu. Ibn Kathir rahimahullah ta'ala anasema, na hii yatupa faida ya kwamba kuonyesha kipimo cha mtu huyu haamini, anakadhibisha, ni kule kuwa yeye akifanya mema hafanyi kwa ajili ya ile pepo na haepukani na maovu ili aepukane na moto. Huyu anaweza akaambia wewe unakadhibisha kabisa kabisa. Si lazima aseme kwamba mimi siamini kwamba kuna moto. Hadhihi jahannamu allati yukadhibu biha almujrimun. Huu hapa ule moto ambao walikuwa wanaukadhibisha wale watu waovu. Kisha ndio ikasemwa yatufuna bainaha wa baina hamimin an, watakuwa wanazunguka ndani ya moto wa jahannam mle, baina ya sehemu, yani adhabu itakuwa adhabu imegawanya sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ya adhabu bainaha baina nar, ni watu kuunguzwa na moto. Sehemu ya pili ya adhabu hamim, wakishakuwa na kiukali Allah subhanahu wa ta'ala atawapa nini? Maji ya moto. Ndio maana ukirudi katika sura An-Naba, Allah tabaraka wa ta'ala sema la yadhuquna fiha bardan wala sharaba, bardan li abdanihim sharaban fi tarwiyati riqabihim. Undur huna, angalia hizi aya vizuri zinavotisha. Huna Allah tabaraka wa ta'ala sema yatufuna bainaha, watakuwa wakizungushwa, ule mzunguko wa adhabu ni baina ya ule kuunguzwa na moto, miili inaungua, wa baina hamimin, wakati mwingine wanapelekwa kwenye maji ya moto, wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi, maji ya moto. Sasa hizi adhabu mbili hizi ndio zile zinatajwa katika suratu Naba, la yadhuquna fiha bardan wala sharaba, watakapokuwa watu katika moto wa jahannam hawataonjeshwa bardan, baridi ya kuweza kupooza vile viwiliwili vyao, wala sharaban, wala kinywaji kizuri cha kupooza makoo yao, bali wao watakuwa wanazunguka bainaha wa baina hamimin an. Hivi ndivyo anavyoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya yote anasema huyu bwana kumwambia yule bwana, wewe waona hapa anazungumzwa nani katika aya zote hizi? Mwenyezi Mungu ataja al-ins wal jin, al-ins wal mi simo. Do yule bwana bila shaka pale atumbua macho anatizama, anasema waja'ala yajulu fi dari. Huyu bwana as-salaf akawa anazunguka katika nyumba yake. Sasa wakati akishasema maneno hayo, zile hofu za Allah zikampanda, hofu, wasiwasi, adhab inatisha. Ndugu zangu wa Kiislamu, wema waliotangulia waliopo katika karne tatu bora walikuwa hivi. Vipi mimi na wewe tupo katika zama ambazo ulimwengu unatangaza ni ruhusa kuoana wanawake na wanaume? Ulimwengu unatangaza ni ruhusa kuoana wanaume na wanaume na wanawake kwa wanawake. Ya akhi, ama qara'tum qawla Allah subhanahu wa ta'ala fi qaumi Lut? Hawa watu hawajasoma Mwenyezi Mungu amesemaje kwa watu wa Lut? Falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayha hijaratan min sijilin mandud musawwamatan 'inda rabbik wama hiya min adh-dhalimin biba'id. Hawajasoma. Mwenyezi Mungu anasema ilipokuja adhabu ya Allah tukakigeuza kijiji chao juu kupeleka chini. Wa amtarna 'alayha hijara, tukawa tunawatupia na mawe min sijilin mandud, kutoka katika udongo, udongo uliotoka motoni uliopikwa vizuri. Kidongo cha moto kikimpiga mtu cha myeyusha mara moja. Vidongo hivyo musawamatan inda rabbik, vimetiwa alama, vimetiwa jina, kidude hichi kinakwenda kumpiga fulani khabithi mkubwa aliyekuwa akimuingilia mwenziwe au fulani aliyekuwa akiingiliwa. Na kaumu Luti ilikuwa mchezo huu kwao ni sawa tu, mwingiliaji ndio huyo huyo, mwingiliwaji ndio huyo huyo. Wanapiga mduara mkubwa sokoni pale, sokoni. Kwa hiyo sokoni pale mduara ni cheni zile kebo za ungana, shelewa mnyororo ule ya huyu imeconnect hapa, na huyu aliyoconnectiwa naye ana connect, na huyu ana connect, na huyu ana connect, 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 mpaka yule wa mwanzo naye pia naye anakuwa connected.
Yazunguka hivyo. Basi tena mchezo huo sote tunakwambia raha, wenyewe wanaona raha, mpaka siku wanakuja malaika. Malaika wamekuja kumwambia Nabii Lut, tumekuja kuwatia adabu watu wako, kwa hivyo tutakupa taarifa mapema, ondoka hapa. Inna maw'idahum as-subh alaysa as-subhu biqarib. Hawa watu tumepewa amri na Mwenyezi Mungu asubuhi tuwatie adabu, na asubuhi ipo karibu, toka. Malaika wamekuja kuwatia adabu. Wallahi ule ukhabithi wao, wamekwenda kumgongea Nabii Lut, wanamwambia tutolee, tutolee, tumeona wamekuja watu wazuri humu, tuletee, tuletee, tuletee huku. Nabii Lut anamwambia, ya akhi, hamustahi, hawa ni wageni wangu mimi, wanawake hawa, haulai banati hunna atharu lakum fattaqullaha wala tukhzuni fi dhaifi. Watoto wa kike wamejaa, ni wasafi kabisa, wana kila aina ya maumbile, ni wasafi kwa ajili yenu. Fattaqullah, basi mcheni Mungu, wala tukhzuni fi dhaifi, msinifedheheshe kwa wageni wangu. Alaysa minkum rajulun rashid, hivi hakuna hata mmoja katika nyinyi mwenye kutuliza akili kuwaambia wenziwe, jamani, basi sisi kwa sisi hawa wageni tuwaache? Basi wallahi wakamwambia, malana fi banatika min haqqin, wewe wajua kwamba sisi hatuna nafasi kwa watoto wa kike, watoto wa kike lala nao wenyewe, ndo maana yake hiyo. Hao watoto wa kike hao ni wewe. Malana fi banatika min haqqin wa innaka lata'lamu ma nuridu, wewe unajua vizuri tunachokitaka Lut, usitupigishe kelele, tutolee hao. Qala law anna li bikum quwwatan au awi ila ruknin shadid. Lut akamwambia, wallahi natamani ingelikuwa na nguvu au pahala madhubuti pa kuegemea nikakufanyeni kitu nyinyi, lakini siwezi. Malaika wako wanaiona ile picha pale, wakamwambia, ya Lut, inna rusulu rabbika, maana walikuja katika sura ya kibinadamu. Wakamwambia Lut, usiwe na wasiwasi, sisi ni malaika tumetumwa kutoka kwa Mola wako. Lan yasilu ilaika, hawatokufika kwa ubaya hao. Tulia, tulia, usiwe na wasiwasi. Tunachokwambia, toka na watu wako usiku, sisi tuachie hawa watu. Basi ule uovu ulifika kiasi kama hicho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ukhabithi kama huo akatoa vijiwe motoni, akaviandika na majina, hiki kikampiga fulani, na naam, kikifika kinampiga yule yule. Kisha Mwenyezi Mungu akasema, jamaa, wama hiya minadh-dhalimina bibaid, adhabu kama hiyo haiko mbali kwa madhalimu kama hawa, watakaokuwa kama hawa wenye kudhulumu nafsi zao, haiko mbali. Mwenyezi Mungu anaweza akafanya lolote ya ibadallah. Sasa kwa ufupi anasema wa ja'ala yajulu fi dar, akawa huyu bwana anazunguka katika nyumba yake, wayasrukh, na anapiga kelele, wayabki, na analia, hatta ghushia alayhi, mpaka kazimia kutokana ile hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzifikiria zile adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, haya ni mengi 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 sana, wanavyuoni wameandika, wamekusanya kwa ajili yetu ili tupate kupeana mauidha katika sampuli kama hizi. Natumai pengine kesho ama kesho kutwa patakuwa na kikao tena hapa, tutakuja kuzungumziana na kuendeleza maudhui kama hizi. Insha Allah. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqana min ba'dihi mu'ayyadan ma'suman. Allahumma aslih dhat bainina وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وركوعنا وسجودنا وتوبتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، وأشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصل اللهم على خير خلقك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.